Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye asifiwaye kwa kila sifa njema, na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini. Sura Ali An'am aya 4 na sehemu nyingine. Qur'ani inasema kwamba Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na darasa letu la malezi. Tupo katika kijiji cha BUDALABUJIGA na mbele yangu kuna Nasrati na Atfalul Ahmadiyya kwa ajili ya kuwauliza maswali, na mbele yangu kuna mwanafunzi, nitaomba ajitambulishe kabla sijaanza kumuuliza.
Kwa majina naitwa Omar Maela kutoka tawi la BUDALABUJIGA.
Bismillah maana yake nini?
Kwa jina la Allah
Ar-Rahman,
mwingi wa rehema, mwingi wa karimu,
Ar-Rahim, la ilaha
hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
illa Allahu, Muhammadu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah.
Rasulullah. Jina la dhati ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
mzati ni sifa zote njema na isiyo mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa katika Qur'ani tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma bismillahir rahmanir rahim.
Kabla ya kuanza kazi yote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma bismillahir rahmanir rahim.
Kuna faida gani ya kusoma bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa zake anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'ani?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahmani, mwingi wa rehema, Rahimu, mwingi wa karimu, Maliki, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye asifiwaye kwa kila sifa njema, na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini. Sura Ali An'am aya 4 na sehemu nyingine. Qur'ani inasema kwamba Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, japo yeye anajulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yoyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, si kiumbe, bali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani kuonyeshayo kuwa Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja tu na wa pekee. Kama miungu wangekuwa wengi, basi wangeharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angalitaka wakati wa usiku uwe mchana na Mungu mwingine angalitaka wakati wa mchana uwe usiku. Na lau kama wangelikuwa wengi, basi Mwenyezi Mungu angelazimika awe ni mhitaji wa kusaidiwa, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kusaidiwa kwa sababu ana uwezo juu ya kila kitu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Mahali popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake kina nani?
Wapenzi wake ni wanaomfuata kwa nia safi na za kutii sawasawa na amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, bali inaendelea mpaka kiyama kama sifa zingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Mwenyezi Mungu hupokea toba ya watumishi wake.
Dalili gani kuonyeshayo kuwa Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake. Hivyo sisi tunaona ulimwengu, ardhi, jua na mwezi na matunda na kadhalika, vinatupa imani kuwa yupo aliyevitengeneza na yeye ndiye Mungu.
Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema kuwa uduni astajabu lakum, ombeni nami nitayakubali maombi yenu. Hii dalili inamaanisha kuwa Mungu yupo.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.